Naitwa Salum Saidi Salum maarufu Haria, Salum Haria. Kwa kweli siku ya Ijumaa tarehe 24 mwezi wa pili mwaka huu 2023 tulipata ajali katika kijiji cha Muyuni C. Ajali hiyo ilisababisha gari mbili, moja ikiwa yetu ya Alphard ambapo ndani tulikuwa tumo watu 7 na gari ya pili ni RAV4 iliyokuwa ikiendeshwa na raia wa kigeni ambapo ndani mlikuwa mna watu wawili. Ajali inabakia kuwa ajali tu, lakini kwa kweli dereva alihama upande mmoja kuhamia upande mwingine, kitu ambacho mpaka sasa hivi tunajiuliza nini kimejiri. Inawezekana kwamba ni machofu ya kazi au amepitiwa na usingizi, lakini ukweli halisi atakuwa nao mwenyewe dereva. Kwa kweli baada ya kupata ajali ile, tulipata msaada kupitia kwa wanavijiji na baadhi ya wageni waliokuwa kwenye safari zao wakasimama pale kutupa msaada huo. Na kwenye gari ndogo majeruhi walikuwa mmoja, mwanamke ambaye ameumia sana, mwanamume yeye ametoka mzima. Na kwenye gari yetu sisi iliyokuwa na watu 7 majeruhi ni 5, lakini wawili wametoka wazima. Hiyo ndio hali halisi. Hapo tukapata msaada wa kupelekwa katika hospitali ya Cottage Makunduchi, kwa sababu katika kijiji tulichokuwepo hospitali hiyo ndio ipo karibu zaidi ukilinganisha na hospitali ya Rufaa Mnazi Mmoja. Hospitali ya Makunduchi tumepokelewa na madaktari tiba. Baada ya kutupa huduma ya kwanza, wakaona wahamishie ili tukapate matibabu katika hospitali ya Rufaa. Tumefika hospitali ya Rufaa ambapo mimi niliachwa hospitali ya Mnazi Mmoja na wale wageni wanne walipelekwa kwenye hospitali ya Global. Kwa hivyo tumegawana majengo mpaka kufikia hapa. Nashukuru sana hospitali ya Mnazi Mmoja kwa sababu nilipata huduma zote muhimu tangia nilipopokelewa mpaka walipoamua kuniruhusu kwenda nyumbani. X-ray na CT scan zilionyesha kwamba mimi sikuathirika shingo wala uti wa mgongo. Kwa hivyo hizi siku zilizobakia naugulia maumivu tu, na wageni baada ya matibabu siku tatu, siku ya Jumatatu wamesafirishwa kwenda Nairobi ambapo wako huko wanaendelea na matibabu. Sisi tuliondoka mjini Stone Town kwenye hoteli ya Swahili na safari yetu ilianzia Kijichi kwenye shamba la viungo ambapo kwa lugha ya kigeni wanaita Spice Tour. Kwa hivyo sisi kwenda kwenye, na baada ya mzunguko wetu pale tukaondoka kwenda Kizimkazi kwenye hoteli ya Unguja Lodge. Lakini kama nilivyoelezea mwanzo kwamba safari hiyo haikuishia kwenye hoteli ya Unguja Lodge, na tumeishia kwenye hospitali ya Cottage Makunduchi, baadaye tukarejeshwa mjini kwenye hospitali ya Mnazi Mmoja. Kusema ukweli, madaktari waliponipokea kule Makunduchi, baada ya kuiona hali yangu kwamba natembea lakini sisemi, sitoki damu, sionyeshi kuvunjika, wao wakawa na wasiwasi kwamba mimi nimeathirika na shingo na uti wa mgongo. Hicho ndio kilichowatia hofu na kuwafanya kwamba wanirifaa kwenye hospitali ya Mnazi Mmoja. Lakini Mnazi Mmoja baada ya vipimo kama nilivyosema kwamba nimeonekana sina tatizo lolote isipokuwa maumivu nayo kuanzia kwenye kifua kwenda kwenye mabega na shingo kwa sababu ya ule mshtuko tu na sio chingine chochote.